Zenyewe ni kivutio.
Ni kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani, ikiwa ni lugha ya kwanza ya Kiafrika kupewa heshima ya kuwa na siku yake maalumu, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ambaye anahimiza taasisi zinazosimamia Kiswahili nchini kukaza mkaja ili kukiendeleza na kukitangaza zaidi Kiswahili duniani.
Natoa wito kwa jamii ya Watanzania kuendeleza juhudi za kukuza, kueneza na kusambaza Kiswahili kwa kuandaa machapisho mengi ya Kiswahili na kutayarisha nyaraka zote za kisera, kisheria na kiutendaji kwa lugha ya Kiswahili. Lengo ni kukiongezea matumizi Kiswahili, jambo ambalo litachangia pia kuongeza misamiati ya Kiswahili. Kwa hivyo, taasisi zetu za kuendeleza na kukuza lugha kwa kushirikiana na vyuo vikuu vina wajibu wa kuhakikisha tunapata wataalamu wa kutosha walio mahiri katika kukidhi matarajio hayo ya serikali na Watanzania kwa ujumla.
Kwa upande wake, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewashauri viongozi wa nchi mbalimbali duniani kuhamasisha ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwenye mataifa yao.
Kiswahili sasa kinatumika katika mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika. Hivyo Tanzania kama kitovu cha lugha hii hatuna budi kukipa nguvu na kuongeza matumizi yake katika nyanja za kiuchumi, kidiplomasia, sayansi na teknolojia. Kwa muktadha huu, napendekeza kauli mbiu ya Siku ya Kiswahili Duniani kwa mwaka huu wa 2023 isomeke: Kiswahili ni zaidi ya lugha. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa nchi na serikali kuhamasisha kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili katika nchi zao, kwa kuwa matumizi ya lugha hii ni mapana zaidi na yenye tija.
Kufanyika kwa maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani kunaendelea kuipa hadhi na heshima lugha ya Kiswahili ambayo ina watumiaji takriban milioni 500 duniani kote. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Wakati viongozi wakisema hayo, Urusi iko mbioni kutanua wigo wa ufundishwaji wa Kiswahili kama somo katika baadhi ya shule kuanzia Septemba mwaka huu, wakati ambapo tayari inafundishwa kwenye vyuo vikuu vichache. Ni miongoni mwa fursa zinazoendelea kujitokeza wakati huu ambapo Kiswahili kinafanywa kuwa ni bidhaa muhimu duniani kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Hujambo? Sijambo bwana.
Ni Waswahili kutoka Urusi wakiwa ni miongoni mwa takriban wazungumzaji milioni 300 duniani wanaoikuza lugha adhimu ya Kiswahili kwa sasa na wakiamini ina nafasi ya kukua zaidi.
Nimekuwa nikijifunza Kiswahili kwa miaka 3 tayari, na sasa ninapofanya kazi katika ubalozi wa Urusi, moyo wangu umejaa kwa furaha kubwa kwa sababu nina fursa ya kipekee kabisa ya kuzungumza na wenyeji kwa lugha ya Mwalimu Nyerere.
Katika Urusi kuna vyuo vikuu vitano ambavyo vinafundisha Kiswahili. Pia kadiri ninavyojua, kuanzia Septemba mwaka huu Kiswahili kitafundisha katika baadhi ya shule mjini Moscow kama masomo kwa wanafunzi wa shule. Tunahisi mwelekeo huu kwamba Kiswahili kinaimarika na kinakuwa.
Nadharia zao zinakuja wakati ambapo kuna wasiwasi wa Waswahili mathalan wa Tanzania kutoandaa walimu mahiri na wa kutosha kuchangamkia soko hilo linalokuwa kwa kasi.
Ule mrengo tuliokuwa tunautarajia kwamba walimu wengi wataondoka watakwenda kufundisha huko, hali haiko hivyo. Na tulichoamua kwa sasa ni kutoa mafunzo ya kuimarisha stadi kwa diaspora wa Kitanzania walioko kule na wenyeji wetu ili waweze kufundisha Kiswahili. Na tumeanza hivyo, tumeona mafanikio kwa sababu tumeendesha mafunzo kwa diaspora wa Italia, wa Uholanzi, wa Zimbabwe. Kwa hiyo tunaona kwamba mrengo huu wa kuwawezesha diaspora waweze kuchukua jukumu hilo utakuwa na tija kubwa. Mimi nimekwenda Marekani, nimefanya utafiti wa kuangalia ni Wakenya wangapi na ni Watanzania wangapi wanafundisha Kiswahili kupitia vyuo vikuu. Tofauti niliyoiona ni kati ya watu watano Watatu mpaka watano ndio kuzidiana kwao. Nikienda kwenye nchi nyingine naona Watanzania wamechukua nafasi kubwa. Kwa mfano Misri, Watanzania wengi ndio wanaofundisha Kiswahili. Sina maana kwamba napinga kwamba Wakenya wako wengi, lakini ninachopinga kwamba si kwa namna tunavyoelezewa, si kwa namna tunavyoliangalia jambo. Na wengine wamefika mahali wanasema kwamba Wakenya wanafanikiwa zaidi kwa sababu wao wanafahamu Kiingereza na Watanzania pengine Kiingereza kinawapiga chenga. Mimi niseme kwanza, kumfundisha mtu lugha ya pili si lazima uwe unaijua lugha yake kikamilifu. Si lazima. Unaweza ukawa na unafahamu kidogo na ukafanikiwa. Lakini tunasema usiende kama mtu asiyejua jambo lolote. Angalau ujue namna ya kusalimiana, namna ya kuomba maji, namna ya kutafuta huduma. Mawasiliano mepesi.
Anayoyasema yapo kwenye mkakati wa taifa wa kukibidhaisha Kiswahili kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2032. Kando ya mikakati hiyo, tahadhari inatolewa kwa Waswahili kusimama kidete kuimarisha nguzo za lugha hiyo.
Kusema kweli, Kiswahili ni kama nguzo wa utamaduni, ni kama lulu ya utamaduni wa Kiafrika, na msisahau jambo hilo. Kwa hivyo Kiswahili kivunje mipaka.
Hata mimi na wenzangu tunatumia mara kwa mara Google Translate kwa ajili ya utafsiri wa kazi. Lakini nimegundua kuwa hii imeleta tatizo kubwa kwenye kazi za utafsiri kwa sababu mara nyingi habari zinazotafsiriwa kwa Google zinapotosha maana na muktadha. Kuna dosari nyingi za usahihi na usanifu. Hivyo nawahimiza wanahabari wangu wasitegemee sana Google Translate, waache uzembe na uvivu kwa kutegemea akili bandia na kufanya kazi za uandishi habari kwa weledi na utaalamu.
Hoja hizi zinasadifu dhana ya kuwa Kiswahili ni lugha adhimu na inayopaswa kuenziwa.
Usitawe na kudumu Kiswahili. Marafiki wetu wema wa Tanzania. Hakika na uhakika, hakuna lugha mwingine kama Kiswahili katika yote dunia. Asante sana.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.